Ila mvinyo bana, hakuna pasta mzuri, wacha wengine bana ati Wakorino hapa hapana. Yule mtu najua mhubiri, unajua huyo Mofea. Mofea yeye ni atakuwa father father. Huyo ako sawa, huyo ako sawa
Kwa sababu anaonyesha.
Kuonyesha anaonyesha.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path TV online Da'wah. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kure bin Kaguo na hii ni chaneli yenu mwipendayo ya Straight Path TV. Hapa nimekuja katika maeneo ya Mukurwe-ini baada ya kuzunguka katika kaunti mbalimbali kama vile Kisumu, Vihiga, Kakamega na Uasin Gishu. Sasa hapa ni kaunti 019 ambayo ni Nyeri County, katika msikiti wa Mukurwe-ini, msikiti ambao watu wengi wamekuwa wakiniuliza updates za vipi mjengo unaendelea vipi, mjengo wa madrasa. Sasa hapa ndani hapa nilipo pamoja na shekhe wangu Sheikh Saidi, tumo ndani ya madrasa ambayo inaendelea na ujenzi. Alhamdulillah, mafundi wameanza kazi baada ya sherehe hizi zimekuwa nyingi sana, Krismasi, mwaka mpya na kadhalika. Kwa hivyo mjengo umeanza rasmi. Alhamdulillah, the last time tulikuwa hapa nilizungumzia kuhusu kununua material na tukanunua material, tukaacha kama tumeweka kokoto hapo na mchanga ulipatikana na vile vile simiti tukalipia kwenye hardware. Hatuna tatizo na simiti kwa sasa kuhusiana na kama mnavyoona hapa juu, kukorogea hapa ili tuweze kwenda sakafu ya tatu. Ama hii ni first floor. Sasa tunaenda second floor inshallah. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, waumini wa Kiislamu, maana hapa sasa nazungumza na waumini inshallah. Sasa hapa ndipo inatakiwa tuweze kushikamana tena ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawalipa hawa mafundi na vile vile tuweze mbao. Alhamdulillah, zile ambazo tumebomoa chini zimeshaletwa huku juu. Kwa hivyo huenda tutatumia hizi bila kununua, au kama tutaongeza ni kidogo. Na kikubwa kingine ambacho kinahitajika kwa wale ambao mnajua mambo ya ufundi, kunahitajika nondo ama chuma. Kuna zile zinaitwa D12, kuna D8, kuna D16 na kadhalika. Kwa hivyo hapo ndipo tunahitaji sasa tuweze kushirikiana inshallah ili tuweze kukamilisha. Fundi akimaliza kufunika hapa na mafundi wenzake, tutakuja na mafundi wa chuma sasa tuweze kutandika juu chuma inshallah. Kama nilokwisha kueleza wapenzi watazamaji, kokoto na mchanga na simiti tayari. Kwa hivyo alhamdulillah, kazi hapo inakuwa ni rahisi. Kwa hivyo inshallah tunaweza kutembea pamoja tuone vile mjengo ulivyo, kisha imam atatueleza wanafunzi wake wanaendelea kusoma au vipi inshallah.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم، وأبدى صلاتي بصوت نحيب فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع وأحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف.
فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب
ظلم الهموم،
إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم.
فكم من دعاء أصاب المعالي، وكم من دعاء أزال التخوم.
أخي مهما ضاقت عليك الليالي، صلاة من القلب تمحو الغيوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب.
Kwa hivyo hapa tuko juu na ni katika hii ni sehemu ya tunasema kama dining hall, kwa sababu Waislamu hapa tunajenga ni kwa ajili ni madrasa ya kufundisha watu waliosilimu, na katika kaunti ya Nyeri, kaunti nzima hakuna chuo hata kimoja cha kufundisha watu waliosilimu, hata sio Nyeri kaunti. Nafikiri katika Central mimi sijasikia pahali kuna chuo cha watu wa kusilimu wanaenda kukaa miezi mitatu, miezi sita wakijifunza dini. Hii inshallah itakuwa ni ya kwanza, watu waweze kujua Mwenyezi Mungu ni nani, wamjue Mtume Muhammad ni nani, wajue na mitume wengine, na Uislamu ni dini nzuri. Kwa hivyo hapa itakuwa ni markaz ya kwanza inshallah. Ukiona tunang'ang'ania hivi ni kwa sababu tunajua matatizo yaliyopo. Kwa hivyo hiyo ni dining, na inshallah hapa kuna kitchen ndogo, ijapokuwa kutakuwa kuna jikoni nyingine ambayo inshallah tutakuja kuijenga huko chini. Na vile vile hapa kuna room nyingine ambayo inatarajiwa kuwa ni computer room kwa ajili ya kuwafundisha hawa vijana taaluma ya kompyuta. Sio kuwafundisha tu kwamba alif na b peke yake. Natakiwa wakitoka hapa watoke wakiwa ni vijana ambao wana course, wana taaluma. Kwa hivyo wakitoka hapa na elimu ya kompyuta wanaweza wakafanya mengine mengi yenye kuwasaidia katika maisha yao. Na tukiweza sasa hivi itabidi tushuke chini ili tuweze kuonyesha Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu lakini wanatazama channel yetu wataweza kujionea. Kabla tujaenda chini, inshallah hapa kuna ofisi ya imam. Kwa hivyo atakayekuwa na haja na imamu inshallah atakuwa anakuja hapa juu kwanza, anakutana na ofisi inshallah. Na vile vile huku chini tuko na madarasa mawili makubwa inshallah. Hii ardhi si kubwa sana vile, ndio maana tukajenga gorofa, madarasa iwe ni gorofa.
Naam. Kwa hivyo wapenzi watazamaji wa Straight Path TV, sasa hapa tuko katika darasa moja ambalo ni ground floor, ni chini kabisa. Na kabla sijaendelea kuonyesha darasa lingine, Imamu inshallah, kwa sababu wewe ndio unaishi hapa na wewe ndio kiongozi wetu hapa, nahitaji inshallah pamoja na Waislamu wenzetu na wale wasiokuwa Waislamu wanataka kujua. Najua kuna watu sio Waislamu lakini wanapenda sana kufuatilia chaneli yetu. Wengine wanatukana, wengine wanaongea vizuri, na wale ambao wanatukana pia tunawasamehe na hatuwezi kuwa block. Tunataka waendelee kujifunza, maana wanafuatilia sana.
Na wanatupa changamoto pia.
Ni changamoto ndio, ina maana wanasoma kitu hata kama wanatukana kwenye pale kwenye comments, lakini hivyo hivyo Mwenyezi Mungu atakuja kuwabadilisha. Kwa hivyo tupe akhwal kidogo kuhusiana na hapa Mukurweini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmadullah wa nasta'inuhu wa nastahdih wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ba'd. Wapenzi watukufu, watazamaji wa chaneli yetu hii tukufu ya Straight Path, ambayo malengo yake makubwa ni kwa ajili ya da'wa. Kwa majina kama mlivyoelezwa, jina maarufu sana, mimi ni imam katika msikiti wa hapa Mukurweini. Mimi mara nyingi sana nilikuwa nikiulizwa kwani Mukurweini kumesimama wapi, kwa wale ambao wanafuatilia na wanaona. Lakini alhamdulillah tunayo yale ambayo kwamba ni ya kujibu kutokana na Mukurweini. Mimi ninafurahi sana wakati jengo hili linaendelea, kwa maana Sheikh wangu ameniambia nizungumzie kuhusu changamoto. Changamoto zilizoko hasa hasa ni kwamba Waislamu walioko Mukurweini wengi wao ni vijana, na vijana hawa wamefanya kusilimu. Kwa hivyo changamoto zilizoko hapa sana sana ni kujenga yale mazingara yao, kwa sababu kama ni elimu, atakuja pale msikitini, atasoma, atajifunza kuswali, atajifunza kutawadha, lakini kujenga yale mazingara yao ndiyo inakuwa ni changamoto, kwa sababu akitoka pale moja kwa moja anarudi wapi? Anarudi nyumbani kwa wazazi. Na anaporudi kwa wazazi, wazazi si Waislamu, mujitamaa si wa Kiislamu. Kwa hivyo tayari anachanganyikiwa ya kwamba vile ambavyo amemfunza ni haramu, akifika nyumbani anakutana navyo na inabidi akabiliane navyo. Kwa hivyo inapojengwa katika mjengo huu ambao maksudi yake ni madrasa ambayo kwamba itakuwa ya malazi, watoto watakuwa ama wanafunzi watakuwa wanalala hapa, wanakula hapa na wanafanya shughuli zote hapa na wanasoma Uislamu hapa. Tayari yule mtoto tukikaa naye hata kama ni miaka miwili, ama yule mwanafunzi tunapokaa naye hapa hata kama ni miaka miwili, akiondoka atakuwa amebadilika. Maana nafikiri mumeelezwa hata njia za kimaisha pia tutakuwa tunawapatia. Maana tunawapa namna gani wataweza kutumia mitandao, wataweza kutumia mambo ya kompyuta na kadhalika. Kwa hivyo atakuwa ameshika dini na atakuwa ameshika namna yake ya kimaisha. Kwa Islam nawaomba tuweni pamoja vile vile ambavyo kwamba tulikuwa pamoja juu ya hili jengo hili. Kama mnavyojua, Waislamu wengi ambao wako hapa ni watu wa kusilimu, na hali yao ni ile ambayo kwamba tunaielewa ni hahehohe, kwa lugha nyingine inaeleweka. Lakini wakati tutakapokuwa tumewaweka hapa, tunatarajia ule msikiti wetu mzuri unaong'ara utakuwa na Waislamu wanaohitajika, na chuo hiki kitakuwa kinatoa Waislamu ambao kwamba wanafanya nini? Wanahitajika katika mujtamaa wa Kiislamu. Kitakuwa ni sababu ya da'wa, kueneza da'wa, labda tutasema kwa Kenya nzima na nje ya Kenya, kwa sababu ya kuwa wamepata mafunzo ya nini? Mafunzo ya dini. Kwa maana hivi sasa kama mnavyoona, tunaweza kutembea sehemu tofauti tofauti kuweza kuwatembelea, lakini bado napata kuna changamoto. Ile time yule kijana anatarajia aje msikitini, amepawa kazi ya uchungaji mbuzi, Amepawa kufanya kazi za nyumbani, na yeye bado imani haijakuwa, ila yeye amesilimu tu. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu nyote ambao kwamba muko pamoja na sisi katika chaneli hii ambayo ni chaneli ya da'wa. Alhamdulillah, nafikiri chaneli hii imetoka mbali sana kufikia leo hapa, imetoka mbali sana. Ilikuwa Kisumu, ilikuwa labda Mumias, ikaenda sijui Moi's Bridge pande ile. Haya yote ni kwa sababu ya da'wa, si kwa sababu ya jambo lingine. Na mimi nikiwa hapa nami ninakusanya zile changamoto ili shekhe wangu anapokuja namueleza ya kwamba changamoto ya hapa ni 1, 2, 3, ndizo ambazo kwamba tunakabiliana nazo. Kwa hivyo za zaidi sana ambazo tuko nazo, tunahitaji watoto wanafunzi wasome tukiwa nao mahala pamoja, kwa sababu ya mujtamaa wa mahali kama hapa. Mahali pengine msikiti labda ungejengwa mahali labda kama Nyeri Town, ama ungejengwa mahala labda kama Mombasa, Kisumu na wapi, labda pengine tungesema ya kwamba wanaweza wakaja wakasoma wanafunzi na kurudi, kwa sababu tayari mujitama umejiandaa katika masala ya kidini. Lakini hapa ni papya, panahitaji anaposilimu unakaa naye kwanza, iwe ni miaka 2, iwe labda ni miezi 6, iwe labda ni miezi 8 ama mwaka mmoja, aweze kusoma Uislamu na aweze kusoma tarbia za Kiislamu. Kama mnavyojua changamoto za watu wa kusilimu, wengine wameingia katika Uislamu walikuwa ni watu wa kufa ya nini, wa kutumia ulevi wa aina tofauti tofauti, wengine bangi, wengine pombe, wengine labda wana mambo tofauti tofauti, lakini wameingia katika Uislamu. Sasa wakati watakaa hapa juu, wawe wanakula, wanaoga, wanalala, wanaingia class, wanahudhuria darasa, wakitoka hapo watakuwa ni Waislamu wanaohitajika. Kwa hivyo watukufu wa Islam, nikiwa mimi imamu wa hapa Mukurweini, ninaona changamoto ni nyingi na ni nzito zaidi kwa sehemu zote ambazo kwamba nimetembea kufanya da'wa, nimetembea kuwa imamu ya Mukurweini, ni nzito zaidi, inahitaji mshikamano. Sheikh wangu yuko hapa, yeye anazijua zaidi kuniliko mimi. Hata akiende, lakini fikira yake sioni kama analala kila wakati. Mpaka kuna wakati nilikuweza kukaa na ahli yangu tukamjadili, tukasema sasa huyu bwana ahli yake anakaa naye mara siku ngapi? Ametoka Mombasa, amekuja, amelala tu siku moja, watoto wanamuhitaji, ndio huyu ananipigia simu usiku, ninakuja Mukurweini. Kwa hivyo yeye halali, anaenda mbio kwa sababu ya Mukurweini. Tunaomba tuwe kitu kimoja, tushikane kwa pamoja kwa hali yoyote, hali na mali. Hata ukimwambia Sheikh Ramadhani asalamu alaikum, vipi Mukurweini kwaendaje, mnatupatia moyo alhamdulillah. Na kile kipo nacho pia ukitoa unatupatia moyo alhamdulillah, kwa sababu ya changamoto ya dawa ambayo kwamba inapatikaniwa Mukurweini. Vijana hujaribu sana kuja kusoma, lakini hali zinawakanganya kwa sababu ya maisha yao. Wengine ni vijana wamepawa nduthi, ile nduthi ya mwenyewe kwa kila siku, wamepawa pikipiki ya mwenyewe kwa kila siku, labda ameambiwa apeleke shilingi 300. Sasa lazima hakikishe amekimbia amepata ile 300 ndipo akuje. Nawaambia hili ni darasa moja kati ya yale madarasa ambayo kwamba yanahitajika watu kuweza kuupata Uislamu kwa uzuri. Na pia tumkumbuke Sheikh wetu Ramadhani kwa dua mara nyingi sana, kwa sababu tunajua mitihani ni mingi sana inakuja katika kila upande, kama vile ambavyo Ibilisi alichukua ahadi akasema atawaendea Waislamu mbele nyuma, kulia kushoto, ili wasiweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye amejaribu kupambana na mitihani kama hii, ahakikishe ya kwamba dini ya Allah inasonga mbele. Kwa hivyo watukufu wa Islam, mahali hapa bado kazi ipo. Hata kama mumeambiwa ya kwamba simiti iko, kweli simiti iko, lakini mmegusiwa chuma. Vile vile tukiangalia ili jengo letu tutaenda pamoja huku chini maplasta na nini na nini na kadhalika, ni vitu ambavyo kwamba vinahitajika. Kwa hivyo kazi bado, kilichoko tusichoke mpaka wakati mtu anaingia katika mwanandani ili iwe ni sababu yake ya kuingia katika nini? Katika janna inshallah. Kwa hivyo tukufu watazamaji wa chaneli hii tukufu ya Mwenyezi Mungu, chaneli ambayo kwamba malengo yake ni da'wa peke yake, nendeza da'wa Kenya nzima labda na kwengine ambapo kwamba wanaitazama. Hii ni chaneli ambayo kwamba msifikirie labda kuna wadhamini, chama kikubwa kiko ambacho kwamba kinafanya nini? Kinaisimamia. Abadallah, ni wewe na mimi ambao kwamba tuko hapa ndio wasimamizi wa chaneli hii na vile vile ndio wadhamini wakubwa wa kazi hii, kuanzia msikiti, choo na nyumba ya imam na vile vile madrasa inayoendelea. Nyinyi ndio wadhamini wakubwa wa kazi hii. Wa ila huna, wacha nimregeshee kipaza sauti al-akh Abu Ismail.
Shukran Bwana Imam. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na akulinde wewe pamoja na jamaa zako inshallah. Waislamu, jengo hili tayari mashallah, alhamdulillah. Kuna mwenzetu mmoja alisema mimi niachieni kazi ya madirisha, na hata kabla hatuja cement huku juu dirisha zilikuwa tayari zinatengenezwa hapa hapa. Kwa hivyo nataka niandamane pamoja nanyi guu kwa guu ili tuweze kuona haya ambayo tunaweza kueleza kuhusiana na madirisha. Nafikiri wale ambao walitazama ile video nyingine tuliweka hapa pale mwanzo waliweza kuona kwamba tulimwaga material ikiwa ni kokoto, sema ballast na mchanga. Simiti tumelipia kwa hardware, hatuwezi kuiweka hapa kwa sababu store nayo sio kubwa sana. Kwa hivyo hizi ndizo chuma, dirisha. Hizi ni dirisha za madrasa. Alhamdulillah ziko hapa zote zimekamilika huku chini, lakini nyumba ya juu haina. Lakini kule chini alhamdulillah madirisha yalishatengenezwa na mlango ndo huu. Kwa hivyo tunazungumza kitu ambacho kinaonekana. Hata yule mwenye kutoa ile support kwa ajili ya madirisha pia yeye moyo wake utulie, aweze kuona kazi inayoendelea. Kwa hivyo alhamdulillah madirisha, mlango kwa ajili ya huku chini tayari. Basi kwa wale ambao ni mara ya kwanza mnatazama chaneli yetu, huu ndo msikiti wa Mukurwe-ini. Mashallah, msikiti smart na mambo yake pia ni smart. Imamu wetu pia yuko hapo smart na mnamuona mashallah. Na hapa huku ndio chooni kwa upande wa kina baba au wanaume. Upande wa kina mama ni kule upande ule mwingine, kwa kuwa pia eneo lao la kuswali ni huku nyuma. Kwa hivyo sitaki niseme mengi kwa kuwa tumekuwa tukiupdate siku nyingi, na kuna watu wakikosa kuona video ya Mukurwe-ini katika Straight Path
Wajaona.
basi bado hujaweka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wale ambao kwamba sio Waislamu, najua watu wengi wanafuatilia kuanzia ngazi za juu katika utawala na nini, wote wanafurahi na kazi ambayo inaendelea hapa. Alhamdulillah, hapa tumewahi kupokea wageni wengi sana, akiwemo gavana, women rep katika kaunti ya Nyeri. Watu wamefika hapa mashallah, ma MCA vile vile, na hata wanafunzi na wanakijiji wengine kwa mara ya kwanza wameona msikiti unajengwa. Hawajawahi kuona msikiti kwa macho yao. Kwa hivyo huu ni msikiti ambao pia ni kivutio cha wengi. Na hapa ni kaunti ya Nyeri, narudia tena, kaunti ya 19, nambari 19, ni karibu na Mlima Kenya, isipokuwa ni vile kidogo kuna kiwingu-wingu. Ukitazama upande huu utaweza kuona Mount Kenya. Kwa wale ambao hamjui Mount Kenya iko wapi au Mukurwe-ini iko wapi, ni karibu na Mlima Kenya. Ukitoka hapa utaenda sehemu inaitwa Karatina, ng'ambo ile ingine. Karatina iko Kirinyaga County, iko Mathira, ni Nyeri, lakini ukivuka ukienda hivyo naingia Kirinyaga County. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sitaki niseme mengi, hiyo ndio update ya Mukurwe-ini. Kwa hivyo tunaomba wale ambao tumekuwa tukitembea safari hii pamoja tuweze kushirikiana tena ili tuweze kwanza ku cement ile, unajua tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hivyo tukipiga tena ile slab ya juu mashata wanasema, tunapandisha mawe tena, alafu tukijaliwa tuweke mabati au tuweke tena vile tutakavyomalizia.
Vile tutakavyojaliwa inshallah tutamalizia. Kwa hivyo sina mengi. Nambari yetu kwa yule ambaye angetaka kumalizia ama kushiriki katika kumalizia madrasa yetu ya Mukurwe-ini, basi nambari zetu ziko pale. Kuna ile till number kwa wale walipa na MPESA, Straight Path Association. Utaona pale jina litakuletea. Ukilipa na hiyo lipa na MPESA, utaona jina la Straight Path Association. Inshallah kufikia hapo, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikose sehemu ya kufanya ibada. Unaitwa nani?
Mi naitwa George Kamau.
Wewe ni Mkristo au ni Muislamu au hauna dini?
Mi ni Mkristo.
Okay, Wakristo ni marafiki zetu na tunafanya hata kazi pamoja. Si unaona hata mafundi wanaofanya kazi hapa pia kuna Wakristo. Si ni kweli? Sasa una swali lolote kuhusiana na dini ya Kiislamu ni kujibu?
Sina swali kwa saa hii.
Na mimi niko na swali. Wewe ni Mkristo, umesherehekea Christmas. Wewe unakula nguruwe?
Mimi sikulagi nguruwe, lakini kuna Wakristo wanakulaga nguruwe.
Wewe unakunywa pombe?
Saa zingine.
Ukristo unafundisha watu wanywe pombe?
Hapana, mimi nilikuta tu hivyo.
Unaambiwa mnywe kidogo kwa ajili ya tumbo.
Si ndio?
Rafiki yetu, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Na ukisilimu utapendeza sana, kwa sababu Uislamu ndio dini ya manabii wote. Mtu asikudanganye. Sisi hatuko kupiga dini ya mtu, lakini ukweli utakuweka huru. Unajua afadhali mtu anakuambia ukweli. Uislamu ndio dini ya haki, Uislamu ndio dini ya mitume na manabii wote, akiwemo Yesu huyu ambaye mnamuita mwana wa Mungu.
Okay.
Mimi nangoja useme kitu. Haya maneno nimekuambia yote, sijui amekuingia vizuri. Yesu Muislamu mwenzetu. Unamjua Yesu?
Namjua.
Unamjua kama nani?
Mi kwa wenye kanisa nasoma.
Huwa mnasema ni nani?
Ni mwanabii.
Yesu ni nabii. Sasa hivyo ndivyo tunaamini katika Uislamu. Unaamini Yesu aliyeko msalabani?
Aliyewekwa msalabani
Kwa nini?
kwa dhambi zetu.
Kwa hivyo ukinywa pombe Yesu anabeba.
Ala.
Sasa wewe dhambi gani Yesu amefia? Kama Yesu mnaamini amekufa ama amefia msalabani dhambi za binadamu. Hasa wewe una dhambi?
Mi ni dhambi.
Na Yesu si amekufa msalabani kwa imani yako? Sasa dhambi gani amekuondolea wakati wewe bado uko na mzigo wa dhambi?
Sasa ni vyenye alisulubiwa kwa msalaba.
Una imani kweli? Unaamini kweli haya maneno ama ni vile tu ulikuta wanasema?
Nilikuta wakisema hivyo.
Kwa hivyo hata hujui kama ni kweli. Afadhali uwe Muislamu tu. Afadhali uwe Muislamu tu tukufundishe. Hii madarasa ni kwa ajili yenu, mje msome dini. Msikae kwenye giza. Nuru imeshaingia hapa. Sawa? Mukurwe-ini huu ni mnara wa nuru sasa. Hakuna mambo ya kukaa gizani, mlikuwa mwambiwi ukweli. Umewahi kusikia Yesu ni Muislamu kweli?
Hapana.
Ulikuwa unaambiwa Yesu ana dini?
Yesu hana dini.
Si unaona sasa unaambiwa kanisani Yesu hana dini. Eti Mungu haangalii dini, dini haina maana. Nani alisema? Ukisoma Biblia nasema hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae. Nafikiri kwenye Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 7 hivi. Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu, na muda wote unakaribishwa kutembea msikitini, umkute imamu, umkute ustadhi, watakufundisha. Ukiwa na swali lolote kuhusiana na dini ya Kiislamu, karibu sana humu ndani. Sio mnapita mbali kama kituo cha polisi. Hata polisi watu wanaingia kusalimia askari, ama huwezi kuingia usalimie afande.
Sasa msalimia.
Unaweza salimia ukaambiwa Upumzike kidogo.
Atia makaa we hata unagojewa huko ndani.
Unasubiriwa huko ndani. Unajiuliza nilikuja kusalimia au nilikuja kulala? Si ni kweli?
Kweli kweli. Yeah.
Sasa hapa msikitini unaweza kuja ufundishwe mambo mengi sana yanayohusiana na Mwenyezi Mungu. Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, niko katika pilika pilika za hapa na pale kwenye Da'wah Mitaani. Hapa ni katika kijiji cha Maganjo ama kijitown kidogo tu cha Maganjo katika Mukurwe-ini ama katika Nyeri County. Hapa niko na vijana na wazee wenzangu ambao wengine ni marafiki zangu, wengine siwajui, lakini nataka tufahamiane na wale ambao hatufahamiani. Lakini kwanza nianze nao mzee rafiki yangu ambaye pia alikuwa ni mchimba kisima katika msikiti wa Mukurwe-ini. Mzee, habari ya siku nyingi.
Yes. Mzuri sana. Yes.
Anza kwa kutambulisha jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kashaja Nyoro.
Wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi wacha niseme tu ni wa dini yenyu.
Dini yetu gani wewe mzee? Dini yetu gani?
Hapana, najua dini yenyu ni nini.
Mimi Muislamu.
Na mimi si Muislamu na nikamfanyia kazi huko nikiwa mwingine.
Wapi? Ushasilimu nini?
Si nilimfanyia kazi huko.
Kazi umefanya kazi nzuri, watu wanakunywa maji.
Mzuri kabisa, watu hata wanafurahia.
Lakini umesilimu lini mzee?
Bado sijasilimu bado. Bado.
Lakini ungependa kuwa Muislamu?
Nitakuja kukua. Si mpaka nitoe watu yangu mahali wako wote.
Walete.
Ikiwa huko.
Unaanza wewe mwenyewe alafu unawaleta polepole.
Oh, okay. Hiyo mzuri.
Niliacha kama mwili kidogo, afya imeleta matatizo.
Ilikuwa imeleta kabisa.
Lakini Mwenyezi Mungu amekusaidia.
Amenisaidia.
Lakini sio Yesu.
Nimesema Mwenyezi Mungu.
Oh, hapo sawa kabisa. Pia huyu ni mchimba kisima.
Yeah.
Alikuwa katika awamu ya kwanza, akaondokea, mzee akaendelea. Hebu naye tuambie jina lako, unaitwa nani?
Mi naitwa Geoffrey Maina Kajeshi, Jeshi la Wokovu. Mi si Muislamu, mi si Muislamu, mimi Mkristo kabisa.
Jeshi la Wokovu.
Jeshi kutoka kwa Jeshi la Wokovu.
Ndio maana wanakuita Kajeshi, au jina limetoka wapi?
Nilitoka huko kwa Jeshi la Wokovu sababu hata utotoni mimi nakuwa kajeshi.
Ndio.
Hiyo ndio jina langu.
Sasa na mimi nakukaribisha msikitini tena. Sio uje kazi tu, lakini uje uwe Muislamu.
Siwezi sababu mimi vile niko sio kwa mbaya, lakini sisi zote si hata Uislamu ni dini na ni kitu nzuri sana, sababu siwezi kosea wewe. Wewe uko kwa dini na mimi niko kwa dini, sawa, tuko sawa.
Uko kwa Jeshi la Wokovu mnaruhusiwa kunywa pombe?
Sio mambo ya pombe, unalingana na vile roho ya mwenye ya mtu anakuanga yenyewe, hata iwe
Sasa hii umeonja kidogo. Sawa sawa. Haya. Kijana mwenzangu, hebu tuambie jina lako.
Jina langu naitwa John Maina.
Na wewe ni na dini gani?
Mi kwa dini nilijipata nikiwa kwa dini ya Catholic.
Sasa kuhusiana na Uislamu, unajua kama kuna msikiti hapa?
Najua
Umewahi kufika msikitini?
sijawahi kufika.
Ungependa kufika, utembee, utembezwe huko?
Kwa sahii yenyewe siwezi sema ningependa kufika kwa sababu ya shughuli kadhaa na kadhaa hivi.
Siku ile utakuwa umepata nafasi uje tutembee msikitini.
Naweza tembea.
Na pia ufikirie kuwa Muislamu, kwa sababu tunasema Uislamu ndio dini ya haki na ndio suluhisho la matatizo ya binadamu wote duniani, kwa sababu hiyo ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Unajua kwa Mwenyezi Mungu njia ni ngapi?
Njia ni moja.
hiyo ni moja, hata hiyo ni ile kanisa.
Na hiyo njia hiyo ndio njia inaitwa Uislamu. Kwa hivyo
Sawa, kwa sahii ndugu yangu ni Muislamu, hata mnakuanga naye hapa hivi tu.
nani huyo?
Huyu Wachira Mohamed.
Wewe Muhammad Wachira ni kaka yako?
Huyu ni ndugu yangu.
Na si nilisikia kwenu kuna Muislamu mwingine?
Anaitwa Mustafa Mwangi Mustafa.
Kwa hivyo kuna Mustafa.
Na Mohamed.
Na wewe unatakiwa usilimu.
Kama Mustafa aliona Uislamu dini ya haki, Muhammad akaona Uislamu dini ya haki, na wewe tumesema unaitwa nani?
Gichoke.
Jina hilo la kubatizwa.
John.
Sasa John, ukija tunakuita Yahya. Yahya ndo John ama Yohana, si ni kweli? Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu mzee.
Nini?
Hapa tuko kijiweni tunaongeaongea mambo ya dini. Kwa hivyo unaweza karibia pia usalimie watazamaji. Njoo kidogo tu. Njoo, njoo, njoo.
Mwalimu,
Leo tutembee, leo tuko kwenye kijiwe. Njoo. Njoo. Kidogo, dakika hii. Dakika moja tu. Umekunywa? Njoo tuambie, njoo tuambie umekunywa nini? Njoo. Anasema yeye ni mesi, ameshaonja onja. Njooni tuongee. Hawa wawili. Wewe tulishaongea, wewe unapenda kugusa. Yule ndugu yetu anasema anapenda kugusagusa. Sasa hapa kuna ndugu yetu Muislamu, naye pia sio vibaya akisalimia. Njoo nani usalimie kidogo. Njoo hapo usalimie. Uniambie na wewe umekuwa wapi? Mnaendeleaje hapa katika kijiji cha Mukurwe-ini?
Kwa majina naitwa Newton Bashir, nimetoka hapa Maganjo Mukurwe-ini na mimi ni Muislamu kamili.
Asante sana. Huyo ni ndugu yetu, ni Muislamu. Wengi nafikiri waliokuwa wanatazama katika vijana waliojiunga na dini, huyu ni mmoja wao. Na ndugu yetu hapa katika Adam, sio katika imani, tusije tukaelewana vibaya. Kaka zake wawili wameshakuwa Waislamu. Kuna Mustafa, kuna Muhammad. Yeye anaitwa Johni. Sasa wewe Johni, na wewe Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu. Kama unaonjaonja pia Mungu akusaidie uache kuonja. Kama unapiga piga
Huwa situmii chochote.
hata chai utumii.
Chai peke yake tu, situmii chochote cha ulevi, kitu yote ulevi.
Sawa, asante sana. Nafurahi kusikia hivyo, maana vijana wengi hapa wamelemewa na ulevi. Sasa mpaka kajeshi huyu ni fundi mzuri wa pikipiki. Tena ni mchimba visima. Huyu akiingia kisimani anakwenda kama ukimtafuta humuoni. Sasa na wewe pia uache pombe, uache ulevi, uwe Muislamu. Ukiwa Muislamu, Mwenyezi Mungu atakuhurumia, atakuingiza peponi kwa raha zako.
Kitu ile nzuri kunalingana na vile mtu anakaanga, lakini sio kwa bwana. Asanti na nyinyi, mambo yote iwe sawa na iwe sawa kwenu, mambo yote kwa kazi. Nimeona hiyo kazi iko, hata Ramadhani amefanya kazi nzuri pale, hata hiyo nyumba, hata tumechimbua visima mbili. Ya kwanza ni mimi nilianzia, hata ilikuwa kule chini, ni sawa.
Haya, asante sana. Kajeshi kutoka jeshi la wokovu. Katika jeshi la wokovu nasikia kuna masajenti, sijui kuna kopro, sijui kuna brigedia, sijui kuna nani. Hebu wewe ni nani huko?
Mimi nilikuwa kama vile nilikuwa kama kakopro, nilikuwa nimewekwa hata hii kofia ya white na nilikuwa na nimefanya kama S huku kopro kama kajeshi. Asante. Asante. Hata tumefurahia mambo yote iwe sawa na watu wote, na hata nimefurahia kitu moja, hata vile Ramadhani amefanya kazi nzuri pale, amefanya kazi nzuri hata nikiwa pale kwa msikiti iko nasikia speaker zinanionyesha imefika mpaka hata kule Muthinga, kila watu wa Muthinga wanasikiaka mambo yote iko sawa, na kazi amefanya na kazi yote ni sawa. Asante.
Kwa hivyo watu wanasikia sauti ya muadhin.
Sauti ya madhi hata Mpare, ukifika Muthinga, ukifika Gakindu, ukifika Nyeri, huko ni sawa, wote wanasikia na wanakuja hata kutoka Mukurwe-ini, sawa.
Sasa na wewe pia tunataka uje, sio uje tu kuchimba kisima, kuchimba choo na nini. Tunataka pia uje ufanye ibada, kwa sababu msikitini Ndio sehemu utafundishwa ibada sahihi ya kumpenda Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuwatii mitume na manabii na kuwa na tabia nzuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakuongoza akufanye Muislamu mzuri. Ikiwa mnasikia sauti inaenea katika kijiji na yani mpaka na vitongoji vya Maganjo. Ukiwa Mukurweini town utasikia adhana, ukiwa kule Muthinga nasema sauti inafika, ukiwa sehemu ya Kiawamororo vile vile, ukiwa Gakendo sauti inafika na kwingineko, kwa sababu pia msikiti uko juu ya mlima, tena sehemu nzuri, tena jirani ya kanisa. Hiyo sehemu watu wengi wanafikiri ni mashambani hivyo, sio mashambani, isipokuwa kuna miti mingi. Lakini ni sehemu ambayo imeendelea vizuri sana.
Hii msikiti hata mtu akiwa huko Kaheti anasikika. Mtu akiwa Kaheti anasikika. Hii msikiti mtu akiwa huko Muthinga anasikika. Hata Gakindu Njokini unasikia saa 7 imesimama. Hii watu msikiti kwa msemo wa msikiti. Hii.
Inaitwa adhana, kuita watu. Njoo, njoo nisalimie.
Hata wale wako huko unaona.
We ni rafiki yangu, kuja. Kuja, kuja. Mbona njoo, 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 njoo. Njoo. Njoo kwanza. Acha aje keti hapa kidogo.
Kija hapo, keti hapo.
Njoo keti hapa.
Nini? Wataka nini?
Njoo, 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 njoo. Keti hapa. Keti hapa.
Mpaka niongee nini?
Njoo, utajua tu kiketi hapa utajua cha kusema.
Na keti hiyo ni besi yetu.
Unaitwa nani kwanza? Ambia watazamaji.
Mimi. Ya.
Waambie watazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Rafronyau.
Ha?
Rafro Tuju.
Aya, Rafael.
Ile ya.
Aya, Bwana Rafael. Wewe ni mtu wa dini gani? Hebu waambie.
Mi Mkristo. Mi Mkristo.
Dhehebu gani?
Dhehebu ya ile Vatican.
Vatican, Catholic yani.
Yeah.
Catholic kule mpaka papa na wale huwa wanakunywa Tusker.
Wanakunywa ile mnasi inaitwa nganini ya wao tumianga ile inaitwaje nini? Wao tumianga hiyo.
Sasa vile umekunywa ni mafundisho ya kanisa.
Hiyo ni kawaida. Pandre kwanza kia nini mahubiri basa naoja na sakramenti bana. Hey. Na kuna ile mkate yake bana, yani. Alafu anakuambia usionje mingi.
Anakwambia onja kidogo.
Wao unaonja kidogo kwanza natumbukiza pale, alafu nakupatia ile mkate na ile divai.
Yaani huyu mafundisho ya kanisani kwanza, padri anaonja anakwambia usionje kingi,
Yeah. Usionje kingi.
kidogo tu. Sasa hicho kidogo inaweza kuwa ni kreti moja rafiki yangu.
Kwanza inatoka huko Israel bana, ile kibuyu bana, unasikia nitaka pineapple. Inaini.
Sasa ngoja kwanza.
Yeah.
Wewe saizi, Saizi umekunywa ni damu ya Yesu au mnahitaji?
Yeah. Damu ya Yesu ishapotea wakati alisulubiwa kwa msalaba. Basi yeye mwenyewe akaisha. Sasa alibeba dhambi zetu, ile makosa yote tulikuwa tumefanya. Basi yeye mwenyewe akabeba ile.
Wewe huna dhambi ya kunywa pombe.
Dhambi sina bana. Hata zamani za kale, hata wakati wa kina Abraham bana tulikuwa tunakunywa pombe.
Sasa wewe watakiwa uje msikitini wewe Muislamu. Sio unaniitia mbalimbali huko. Mimi nataka uje msikitini wewe Muislamu.
Msikini mimi uja, mimi uja mimi huko, lakini naja kwa kasi mimi.
Unakuja kazi?
Uwanja mimi naja kwa kasi mimi.
Unafanya kazi gani?
Ya mkono, yes ndio. Ni mfanya kazi ya mkono. Yeah, ni mfanya kazi ya mkono mimi. Kuchimba mtaro, kulima shamba. Hiyo kazi mimi huzoea mimi.
Sawa. Sasa wewe kwa sababu umeonja, ushaenda umekunywa ile damu ya Yesu kanisani. Sasa
Sijaenda kanisani leo.
Lakini si kanisani mnakunywa?
Kanisani?
Catholic mnakunywa?
Ni ile kuonjeshwa ile mkate bana upatiwa hapo bana, unaoja bana.
Mnaambiwa ule mkate ni mwili wa Yesu.
Ni ile mwili ya Yesu bana.
Na ile ule mvinyo, na ule mvinyo mnaambiwa ni damu ya Yesu.
Alikufa msalabani. Mvinyo huyo eni, huyo mvinyo bana eni. Mwalimu ataka eni tukanywe nyingi. Unajua ule mhubiri bana eni do. Ila mvinyo bana. Hakuna pasta mzuri, wacha wengine bana ati Wakorino hapa hapana. Yule mtu najua mhubiri, unajua huyo mofea. Mofea eni pa eni atakuwa father father. Huyo ako sawa, huyo ako sawa eni.
Kwa sababu anaonyesha.
Kuonyesha anaonyesha.
Hatari sana. Katika Uislamu Mwenyezi Mungu anasema katika 5:90 Qur'ani, kamari, ulevi, na kuabudiwa sio kwa Mwenyezi Mungu, hizo zote ni uchafu.
Hapana, si hatari. Soma yeah. Mimi nasikianga kwenyu ati pombe ni haramu wenu. Kwa Waislamu wanasema pombe ni haramu.
Ndiyo Qur'ani inasema ni haramu. Tena ni kazi ya shetani.
Haramu ni hapana. Hey.
Tena ukitaka kufaulu, ukitaka kufuzu, achana na pombe.
Kuna pombe huwezi washa nini?
Haya, sasa siku ikifika, siku ya kuacha ikifika, utawacha na utakuwa Muislamu mzuri sana.
Pombe huanga huku ba. Siku ya kiyama.
Sawa, ilikuwa ni katika Da'wah Mitaani, na hapa tunakutana na watu wa kila aina, wanaotumia mihadarati, wanaotumia pombe, wanaotumia nini, wote tunawalingania tu, wakiwacha, wakiongoka, pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ai. Na mihadarati bana nini?
Inshallah tunasema billahi tawfik.
Inshallah, walai bilawa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman,
Wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi.